Mada au anwani kuu ya hutuba yetu ya leo ni kama ifuatavyo: Alislamu dinu jamili wa dinu ljamal. Uislamu huu tuliokuwa nao leo na hata tukajifaharisha kwa wengine wasiokuwa Waislamu, basi elewa wewe Muislamu, Uislamu wako ni dini nzuri na dini ya vizuri. Sio tu kuwa ni dini nzuri, dini ni nzuri ya uzuri, lakini ni dini ya mambo mazuri. Kwa legacy na slogan ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pale alipotuambia ndani ya Qur'an, inna dina inda Allahi lislam, hakika mfumo wa maisha sahihi ni mfumo ambao ni wa dini ya Kiislamu. Yaani wewe ukitaka maisha yako ya hapa duniani, kaburini na kesho akhera, usome Uislamu, utakueleza uishi vipi, utafutaje riziki zako, ule vipi, ulale vipi, uishi kwenye nyumba gani, utumie kipando gani, uvae vazi gani. Inna dina inda Allah alislam wa man yabtaghi ghaira alislami dina falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min alkhasirin. Na yeyote ambaye atakayefuata utaratibu wa maisha usiokuwa utaratibu wa maisha ya dini ya Kiislamu, huyo hatokubaliwa na utaratibu wa maisha ya hiyo dini yake, na yeye hatimaye siku ya mwisho atakuwa ameharibikiwa, kapata hasara. Inna dina inda Allah alislam. Dini bora, mfumo bora wa maisha ni mfumo ambao umeletwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia Mustafa Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Huo ndio mfumo unayetakiwa wewe Muislamu kuishi nao, hapana kuishi wala kuiga mifumo isiyokuwa yako, mifumo ya kimagharibi, mifumo ambayo hamnazo, ambayo itakusababishia wewe siku ya mwisho uwe katika watu wenye kupata hasara. Alislamu dinu jamil wa dinu ljamal. Uislamu ni dini nzuri, dini nzuri na dini inayotaka Muislamu aishi maisha bora, maisha mazuri. Mwenyezi Mungu mwenyewe mwenye hii dini, inna Allaha tayyib la yakbalu illa tayyiba, Mwenyezi Mungu mwenyewe ni mzuri na hakubali isipokuwa yale mambo mazuri yanayomridhisha yeye na Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zanguni, mfumo wote huu wa maisha yetu sisi Waislamu ambao hatutakiwi kuishi kinyonge, tunatakiwa kuishi kwa kujifaragua tena kifua mbele. Ndani ya Suratul Araf aya nambari 31 mpaka 32, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuwatuambia kwa kutusemesha sisi binadamu, ya bani Adama, eni ninyi wanadamu, khudhu zinatakum inda kulli masjidin, chukueni mapambo yenu bora, vaeni mavazi yenu mazuri mazuri kila mnapotaka kuatendi kipindi cha swala, kila mnapotaka kuabudu. Khudhu zinatakum inda kulli masjidin. Lakini si hivyo tu, wakulu washrabu, kuleni vizuri vizuri, na hata mnapokunywa mnywe vinywaji vizuri. Lakini cha msingi Mwenyezi Mungu anatutahadharisha kutokana na ruhusa ya haya mazuri Tunayotakiwa tule vyakula vizuri, na kama uwezo unao hutakiwi wewe kujinyima, unatakiwa ule chakula kizuri. Washrabu, na mnapokunywa pia kunyweni vinywaji vizuri. Wala tusrifu, lakini msifanye chafuo, msifanye israfu, mkala mpaka mkafika mahala tena vile vyakula mkamwaga, vile vinywaji vikachacha. Wala tusrifu innahu la yuhibbu lmusrifin, hakika mambo yalivyo, Mwenyezi Mungu hawapendi wale wenye kufanya israfu, wale wenye kufanya chafuo. Hata unapokula chukua chakula kinachokutosha, usichukue chakula kwa tamaa, baadaye ukakiacha kikachezeka. Wakadhalika unapokunywa. Na hatumaanishi vinywaji wengine akili zao zikasafiri, kwamba wengine akili zao mpaka leo akili mgando, wanajua kinywaji kizuri ni pombe. Pombe ni muharram, ni jambo ambalo Mwenyezi Mungu ameliharamisha, wala haifai kwa Muislamu yoyote. Japo leo imeonekana pombe ni fashion, mabinti wengi wa Kiislamu wanaswali, vijana wengi wa Kiislamu wanaswali, lakini walevi. Huu ni msiba wa kusema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kimuuliza bana, vipi wewe hujui pombe ni haramu? Ah, hii whisky bana, najua mmeng'enyo wa chakula. Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema maaskara kathiruhu faqaliluhu haram, kile chenye kulewesha kwa wingi wake ukakitumia wingi kikawa kinalevya, basi hata kukitumia kichache ambacho unaweza ukatumia usilewe ni haramu, muda wa kwamba ukikitumia kwa wingi ni kilevi. Pombe brother ni pombe tu, my sister, pombe ni pombe. Hakuna cha kusema ina mmeng'enyuo, sijui inameng'enya chakula, sijui inaondoa stress. Nenda kaondoa stress kwa kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu yangu, alislamu dinu jamil wa dinu ljamal, Uislamu ni dini nzuri na dini ambayo inamtaka Muislamu aishi maisha bora, sio bora maisha, maisha mazuri. Kila ambacho unakiona una uwezo nacho kukitumia, kukipata, kipate Muislamu na ukitumie. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatueleza ndani ya Qur'ani kumwambia Nabii Muhammad, kul, sema ewe Nabii Muhammad, man harrama zinata Allahi allati akhraja liibadi, nani ambaye leo anazuia mapambo ya Mungu ambayo Mwenyezi Mungu ameyaweka hayo mapambo, kayatoa rasmi, waja wavae wajipambe. Watayibati min arrizq, na kula riziki, vyakula vizuri, riziki nzuri. Nabii Muhammad anaambiwa hilo na Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu ambaye huu Uislamu ameuleta kwetu sisi kupitia Mustafa Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu anataka tuishi katika majumba mazuri. Una uwezo wa kumiliki nyumba nzuri, Muislamu miliki. Una uwezo wa kumiliki kipando kizuri, Muislamu miliki. Una uwezo wa kutumia kuvaa kivazi kizuri, Muislamu tumia. Nabii Muhammad yeye mwenyewe hakuwa mtu ambaye yuko nyuma katika kutumia vizuri, bali kipando kizuri chenyewe alitunikiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, buraku wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Buraku tumemweleza sana habari zake katika historia ya Isra na Miraj, kwamba mguu wake unafika pale macho yanapofika, na kila penye kupanda mlima basi miguu ya nyuma inanyanyuka. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anakuwa sawa sawa. Can you just imagine? Mimi na wewe ndugu zangu Muislamu, jalia kama Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam angeliishi zama za leo, angetumia kipando gani? Angeishi nyuma gani? Uislamu sio dini ya udhalili.
Wala hatufai kuhusiana kuwa madhalili, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwenyewe ametutaka tusiishi kinyonge, kama alivyomwambia Nabii Muhammad, qul man harrama zinata Allah allati akhraja liibadi, sema ewe Nabii Muhammad, nani anayezuia mapambo ya Mungu ambayo ameyatoa kwa waja wake kuvaa vizuri? Leo imekuwa watu wakija msikitini basi mavazi ya hovyo hovyo tu, wala hayanasibiani. Tunashindwa leo na watu wa soka, watu wa mipira, mashabiki. Leo angalia icheze Simba na Yanga, utaona jukwaa limeenea rangi nyekundu na jukwaa limeenea rangi ya kijani na njano. Lakini leo tunayekuja misikitini, tazama leo kanzu ngapi? Bali wale wa uwanjani leo wamekuja na jezi zao. Hapa sio mahala pake. Mahala hapa ni pale Mwenyezi Mungu alipotuambia, sio kwamba swala yako iswihi, sikusema hivyo. Nimesema tu Mungu yuwasema ndani ya Qur'ani, ya bani adama khudhu zinatakum inda kulli masjid, chukueni mapambo yenu bora yanayonasibiana na ibada zenu kila mnapotaka kuswali. Qul man harrama zinata Allah allati akhraja liibadi. Leo mapashmina, mama zangu, dada zangu, yanakwenda maholini, lakini msikitini hatuyaoni. Kuna mavazi leo yanaitwa pashmina, mashallah, kila msimu na mavazi yake. Hushindana wanawake kwa mapashmina huko maholini, kwenye maharusi, kitchen party, sijui kitchen party, kitchen dawa, lakini msikitini hatuyaoni. Huwezi dada yangu kaja msikitini na vazi la kubana, vazi lenye kukudhihirishia maumbile yako, haram mutlaka, hata kama unaswali na wanawake wenzio. Khudhu zinatakum inda kulli masjid. Qul man harrama zinata Allah, sema ewe Nabii Muhammad, nani anayezuia mapambo ya Mungu? Kula vizuri, kulala pazuri, kutembelea kipando kizuri. Mapambo hayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akhraja liibadi, ametoa kwa ajili ya waja wake wayatumie, na waja wenyewe ndugu zangu ndo sisi. Watayibati min rizqi, na kula vizuri. Qul hiya lilladhina amanu fil hayati dunya. Kama hawaelewi, ewe Nabii Muhammad, umati wako waambie hayo mavazi yapo kwa ajili ya wale walioamini katika maisha ya hapa hapa duniani. Usilete hadithi zako kwamba dunia sijnul mu'min wal jannatu lilkafir, kwamba bwana dunia bwana ni gereza, jela la muumini, lakini ni pepo ya kafiri. Sisi kwetu kwa hapana. Mwenyezi Mungu anakutaka wewe muumini uishi hapa duniani maisha mazuri, na akhera pia ukakute maisha mazuri zaidi. Wabtaghi fima ataka Allahu dara al-akhira, tafuta yale Mwenyezi Mungu atakayokuridhia akhera. Wala tansa nasibaka min ad-dunya, usiache Muislamu nafasi yako, sehemu yako hapa ya maisha duniani. Ishi vile ambavyo uwezo wako unao, usivuke tu mipaka, kuchupa mipaka ya kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kul, sema ewe Nabii Muhammad, hiya lilladhina amanu fil hayati dunya, maisha mazuri yote yapo kwa wale walioamini katika maisha ya hapa duniani. Lakini Mwenyezi Mungu anasema khalisatan yaumal qiyama, hapa duniani tutapambana waumini na makafiri wote tutapambana katika maisha mazuri, lakini khalisatan yaumal qiyama, yale ya special mazuri zaidi ambayo kafiri hawezi kuyapata, tutapata sisi huko siku ya Kiyama. Kafiri hawezi kushiriki, hapa duniani tutashirikiana nao. Ndugu zangu Waislamu, tutafuteni riziki, lakini tutafuteni riziki kama alivyosema Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ajmilu fi talabi, fanyeni vizuri katika kutafuta maisha, katika kutafuta riziki zenu. Fa inna nafsa lan tamuta, hakika nafsi ya binadamu haiwezi kufa, hata yastawfi Allahu rizqaha, mpaka Mwenyezi Mungu aitekelezee riziki yake. Wa in abtaana, ijapo itachelewa riziki, lakini Mwenyezi Mungu atakupa tu. Tuishini maisha bora ambayo yanamridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini pamoja na kupenda Mwenyezi Mungu tupate vizuri, Yapo maisha mambo mabaya ambayo Mwenyezi Mungu hataki sisi kama binadamu tuyafanye. Mwenyezi Mungu anaendelea kusema katika Suratul Araf, anasema qul, sema ewe Nabii Muhammad, innama harrama rabbi lfawahisha ma dhahara minha wa ma batana, hakika Mwenyezi Mungu ameharamisha mambo machafu yasiyomridhisha Mwenyezi Mungu wala Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallama, yale yaliyokuwa dhahiri ya wazi na hata yale mabaya ya siri Mwenyezi Mungu ameyaharamisha. Wal ithma, na madhambi, walbaghi bighairi lhaq, pia na jeuri, kibri, ujubu, kujivuna, kujiona wewe ishi na maisha yako mazuri, sio kwamba ndo una gari zuri waone wengine wapumbavu hawana maana. Una nyumba nzuri ukejeli wengine ambao hawana, utakiwi kuwa na kibri hicho. Kaa na maisha yako mazuri bila kumkejeli yeyote. Lakini Mwenyezi Mungu pia vile vile ameharamisha wa antushriku billah, kumshirikisha Mwenyezi Mungu, ma lam yunazzil bihi sultana, katika vile ambavyo Mwenyezi Mungu hajaviletea hoja, hajavishushia hoja, wewe ukamshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun, lakini mkawa mnasema kumzushia Mwenyezi Mungu vitu ambavyo nyinyi wenyewe hamjui. Ndugu zangu, alislamu dinu jamil wa dinu ljamal, Uislamu wetu huu wala tusiishi kinyonge maofisini, kwenye jamii, katika mujtama, tukajiona sisi ni watu dhalili. Hapana, Uislamu ni dini nzuri, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pia Uislamu wenyewe ni dini ya mambo mazuri, na Mwenyezi Mungu ni tayyib, ni mzuri, wala yakbalu illa tayyiba, wala hakubali Mwenyezi Mungu isipokuwa zile amali njema za mu'min zilizokuwa nzuri. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum. Qulu jamia nastaghfirullah. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi wahda wa sadaqa wa'ada wa nasara abda wa a'azza junda wa hazama al-ahzaba wahda. Wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'd. Amma ba'd. Ikhwata al-a'izza, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi. Ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali Muhammad. Warda Allahumma anil khulafai rashidin Abi Bakr as-Siddiq wa Umar al-Faruq wa Uthman dhi nurain wa Ali al-Murtada wa kafat ashabi Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ajma'in. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat innaka sami'un qaribun mujibud da'awat birahmatika ya azizu ya ghaffar ya dhal quwwati al matin. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Udhkuru Allaha al-azim yadhkurkum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum wa la dhikrullahi akbar wa aqimis salah inna as-salata kanat 'alal mu'minina kitaban mawquta. Qumu ila salatikum yarhamukumullah wa aqimis salata li dhikrillahi azza wa jalla.